Rais William Ruto, tunakuomba, sisi KEMNAC tunakuomba, komesha tabia ya polisi wako kuteka watu nyara ovyo ovyo. Kama mshaanza biashara ya viungo vya binadamu, tuambie mna oda nchi ngapi mwateka wa Kenya? Maanake nyote mwenyamaza kimya, mshaanza biashara ya viungo vya binadamu, waziri wa usalama, mkuu wa polisi na rais mwenyewe na makamu wake. Ikiwa hamna biashara hizi, basi wanaohusika wakamatwe, wapelekwe mahakamani, na hii tabia kuteka watu nyara ikome. Mnatutishia maisha Kenya. Stop it once and for all.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
KEMNAC tunaunga mkono Justice Lenaola kwamba ni lazima IEBC iwe in place. Tunaunga mkono Justice Lenaola na tunaomba serikali ifanye bidii kutekeleza ombi hili la Justice Lenaola. Lenaola ni jaji maarufu, msomi, miongoni mwa majaji wakuu Kenya wenye kuheshimika. Huwezi linganisha Justice Lenaola na majaji wengine wadogo wadogo. Kwa hivyo vile sasa serikali inaungwa mkono na ODM na ilikuwako katika NADCO report, sisi kama ODM na Azimio wakati ule tumeweka moja ya masharti ni IEBC itengenezwe na iwe sheria. Na leo hatujaungana kama serikali na upinzani. Sasa kuna mawaziri wanne wa ODM na Raila na William Ruto, rais wa Kenya, wanasikizana mpaka William Ruto amekuwa chief campaigner wa Raila Odinga au rais wa African Union. So hatuoni ule uzito unatoka wapi wa Rais Ruto kutotia kidole sheria ya IEBC na kuwa sheria kamili, wakati yeye na Raila ni marafiki na hakuna uhasama tena. So naomba Mheshimiwa Raila Odinga amsukume William Ruto kutekeleza ombi la Justice Lenaola, IEBC itiwe saini mswada wake na iwe sheria, kwa sababu hasa ni miaka 2, kuna sehemu wabunge wamekufa, hawajachaguliwa, watu hawana wabunge. Kuna sehemu MCAs wamekufa, hawana MCAs, na kuna wabunge na MCAs na magavana wanataka watu warudishe nyumbani. IEBC hakuna. Leo rais akafa ghafla, kwa mfano, na makamu wake, ikawa hakuna rais wa kutia kidole ule mswada, hii nchi itakwenda mrama. So twamuomba William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga washirikiane, waone kwamba ombi la Justice Lenaola linatiliwa muhimu na IEBC itiwe kidole, iwe sheria na ifanye kazi yake. Pili, tunalaani vikali abduction, utekaji nyara ovyo ovyo unaendelea Kenya kwa serikali ya William Ruto. Tunalaani vikali utekaji nyara wa ovyo ovyo unaofanywa na polisi wa serikali ya William Ruto. Utekaji nyara wa ovyo ovyo uliisha kwa Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta ndiye alikuwa na tabia hii, ankuja Moi akauondoa, akaja Kibaki ikawa hakuna, akaja Uhuru na Ruto ikawa hakuna. Yaani ndani ya karibu miaka 50 utekaji nyara ulikuwa Kenya wa ovyo ovyo hakuna. Yako maafa pale na pale, lakini wa kiholela hakuna. Leo polisi wa serikali ya Ruto wateka watu mchana kweupe, wengine wakienda hawarudi, wengine warudi, na hatuambii makosa yao ni gani. Wenye kupotea hatuoni polisi ameshikwa wala DCI anajibu.
Kwa hivyo tunataka hii tabia ya kuteka watu nyara ikome, maanake sasa inapanda. Leo wanasiasa, kesho kwa mashehe, mabishop, wafanyabiashara na watu wa kawaida. Twamuomba Rais William Ruto akomeshe polisi wake kuteka watu nyara mchana na usiku. Hii tabia ni mbaya na hatutaki. Na mimi nilikuwa nimefunga domo yangu sisemi sababu tumeungana, lakini kwa jambo hili lazima niseme, kwa sababu Uislamu unaangalia justice. Rais William Ruto nakuomba, sisi KEMNAC tunakuomba, komesha tabia ya polisi wako kuteka watu nyara ovyo ovyo. KEMNAC is disturbed by this behavior. The police are supposed to protect the people. But today, if a Kenyan see a police officer, he is afraid. So the value of the police force in Kenya is not good. And the only person who can stop this behavior of abduction is the president himself. So Mr. Ruto, kindly stop your policemen from abduction. Hii tabia vile kabisa hatuitaki kabisa tabia hizi. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Inatuweka katika doa Kenya kama nchi ambayo ni free state ambayo haiangaliwi na vyombo vingine kwamba icontrol Kenya. Recently tumeona Besigye amekuja kutolewa ndani ya nchi ya Kenya na watu ambao hawakujulikana, kisha ghafula amfikishwa wapi? Amfikishwa kwa Uganda, ndivyo sivyo? Lakini ile kwamba kiongozi wa kisiasa wa upinzani wa nchi jirani ya kuja katika East African Community hiyo, sijui kama juzi walidiscuss katika mkutano wa viongozi wa East Africa, lakini inaweka picha mbaya katika nchi, kwa sababu ikiwa inaanzia chini, watu wanaoshikwa kawaida kawaida, washikwa mashehe, washikwa pengine kina mama bishop, washikwe na vijana, wapotezwe wengine. Sasa imekuwa ni kwa vile imepigwa kelele, haikuonekana. Sasa mpaka mwisho kiongozi wa nchi jirani, tena kiongozi maarufu, hajashikwa ndani ya nchi yetu. Sasa sisi kesho tuta expect Ruto akashikwe nchi nyingine? Kwani ni ICC amtafuta? Walishindwa kumkamata hata Bashir wakati ule hapa. Ilikuwa kwa ICC walitoa warrant ya of arrest, wakashindwa. Kwa sababu gani? Kushika mtu katika nchi nyingine rais inakuwa sivyo, ama kiongozi mkuu namna hiyo. We've seen Abdallah Öcalan hapa, sasa alikimbilia Nation Center pale akajificha Greece embassy. So we are not expecting things to happen like this. Otherwise tutajilabel vibaya sana. Tunaenda Haiti kwenda kuweka amani, lakini huko kwetu kuna vituko vituko. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kama KEMNAC, tafadhali tafadhali, vijana wanapotea hawajulikani wanaenda wapi. I have the case of my two cousins, vijana wadogo mpaka dakika hii hawajapatikana mpaka dakika hii from last year, na hatujui wako wapi mpaka leo. So tunaomba hii tabia imalizike na ikome, si kumalizika tu, ikome kabisa, na kukomesha ni wewe Mheshimiwa Rais. Asante.
Na waliohusika wakamatwa watiwe ndani. Wateka nyara wako washikwe.
Kwa sababu gani kisha?
Kuna watu wanataka watu nyara na hapana ishikwa, na rais yuko kimya, so washika nyara, wateka nyara wewe. IG wa polisi kimya, Ruto kimya, waziri wa usalama kimya. Hasa kama nyewe mmenyamaza, waziri wa usalama amenyamaza kimya. Kwanza hata ashaondoka, hakuna waziri wa usalama, lakini alipokuwa hapo alinyamaza kimya. Alafu Ruto mwenyewe kimya, mkuu wa polisi kimya, DPP kimya. Sasa watekaji nyara nyinyi, tuambieni, wafanya biashara ya viungo vya binadamu Kenya. Kama mshaanza biashara ya viungo vya binadamu, tuambieni mna oda nchi ngapi mwateka Wakenya? Maanake nyote mmenyamaza kimya, mushaanza biashara ya viungo vya binadamu. Waziri wa usalama, mkuu wa polisi na rais mwenyewe na makamu wake. Ikiwa hamna biashara hizi, basi wanaohusika wakamatwe, wapelekwe mahakamani. Na hii tabia kuteka watu nyara ikome, mnatutishia maisha Kenya. Stop it once and for all. Shamaliza.